Licha ya kutokea kwa maneno pamoja na rumors nyingi au tuseme fununu kuhusiana na mahusiano ya Vanessa pamoja na Jux kuvunjika na kwamba hawako pamoja, na licha ya kwamba kwenye interview zao nyingi wamekuwa wakidai wakiwa hawako straight kuhusiana na kwamba wako sawa hawako sawa, hivyo ilikuwa inaleta shauku kwa watu wengi kufahamu kuna kitu gani kinaendelea kati ya Vanessa na Jux. Na hapa katikati kukatokea rumors kwamba Jux anatoka na mrembo mwingine na vitu kama hivyo, lakini vitu kama hivyo vinakujaga kuwa wrong baada ya kuona baadhi ya vitu ambavyo Jux na Vanessa wanatuonyesha. Na moja kati ya kitu ambacho kimetokea hivi sasa kimeleta hamasa kwa watu wengi au kimeleta majibu kwa watu wengi kwamba watu hawa bado wako pamoja na ni wapenzi. Na kulikuwa na story kwamba Jux ndo anampenda sana Vanessa na vitu kama hivyo, lakini kutokana na kitu hichi ambacho kimetokea kimefanya kwamba watu waamini Jux pamoja na Vanessa wako pamoja na wote wanapendana sawa. Na hii imetokea baada ya Jux kuweka video kwenye mtandao wake wa Instagram akionyesha ni jinsi gani ana ufundi katika kuwa director, na akaweza akiwa ameshika kamera kubwa kabisa aina ya Red. Na kwenye video hiyo hapo Jux alikuwa hajavaa shati, na kutokana na kwamba alikuwa hajavaa shati akawa ameandika caption ya kusema kwamba Hanscana jipange, akimaanisha kwamba yeye ni director mpya ambaye anakuja hivi karibuni. Sasa baada ya kuweka posti hiyo kwenye sehemu ya comment zilizokuwa nyingi zaidi, lakini ilikuwepo moja kati ya comment ambayo ni ya Vanessa, na Vanessa aliweza kusema kwenye sehemu ya comment na akaandika, ukivaa shati shoti inaharibika au sio? Akimwambia Jux kwamba ina maana usipovaa shati au ukiwa kifua wazi ndo shoti inakuwa nzuri, kwamba ukivaa shati shoti inaharibika au vipi? Na swali hilo likaanza kuwafanya watu wengi waamini kwamba Vanessa ameonyesha wivu wa moja kwa moja kwa Jux, na hivyo wivu kama huo lazima anakuwa nao mtu ambaye wako kwenye mahusiano. Wasingeweza kucomment kitu kama hicho ikiwa hawako kwenye mahusiano. Kwa hiyo kitu kama hicho kimeweza kuwafanya watu wengi waamini kwamba Jux na Vanessa bado wako pamoja na bado mahusiano yao yanaendelea salama, tofauti na vile rumors zilizokuwa zinatembea kwamba Jux amemsaliti Vanessa au kulikuwa na vuguvugu kwamba watu wanakaribia kuachana na vitu kama hivyo. Naona hapa sasa watu wamepata majibu. Kwa hiyo unaweza ukatoa comment yako kwenye sehemu ya hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii hapa ya Bongo Fasta kwa kuweza kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia pembeni yake kuna alama ya kengele, na ukishabonyeza hapo unaweza kupata taarifa pale tu video inapowekwa kwenye channel hii hapa ya Bongo Fasta.